Inaugurated a hostel, and that hostel is going to be complete in 1 year so that the young people, the learners in Migori, in Rongo University, can have a decent place to call home. And therefore, vile mbunge wenu Paul Abuor alisema, amesema ya kwamba pale wanafunzi hawana student center. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo nimekubali Paul, na tayari nimeamurisha wizara inayohusika na ujenzi, wakati wanajenga ile hostel, pia watajenga mambo ya student hostel ndio na student center, ndio hawa vijana wangu wapate mahali ya kutumia as a student center. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kiongozi wetu Raila Odinga alituambia tufanye mambo mawili, tufanye mambo ya maendeleo na tupange uongozi ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, sisi kama wana UDA na Kenya Kwanza tutajipanga, tutapanga mambo vizuri, na nyinyi kama wana ODM, ODM, mbona sisikii tuko tayari? ODM, ama mliwacha kuwa tayari? ODM, ODM. Sasa nyinyi wana ODM, nyinyi mjipange, muweke chama imara, ili tuweze kwa pamoja tuunde ile serikali inakuja kula mbele, na tukubaliane vile tutabadilisha Kenya, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia tuunganishe Kenya, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya iungane iwe moja, ndio tuweze kufaulu kama wananchi wa taifa letu la Kenya. ODM, muko tayari? Muko tayari? Tufukuze ukabila, tuondoe mambo ya ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe umaskini, tutembee pamoja. Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi kwa sababu ya masaa, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nasema nawashukuru sana. Mimi nataka niwahakikishie pale tulianza pamoja. Mnajua kabla ya wengi wetu hapa kuwa ODM, sisi ndio tulianzisha ODM. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie wana ODM, vile Mungu alipanga tukawa na ODM, na mimi nikamsaidia ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama si kweli? Juzi kabla hajaenda ile safari, pia nilimuuliza vile nilimsaidia wakati mmoja, Raila naye amekuja akanisaidia, akahakikisha kwamba serikali ambayo mimi naendesha ni thabiti. Na mimi nawauliza wana ODM ya kwamba tukisonga mbele, mimi nataka tusonge mbele pamoja na nyinyi. Muko tayari ama hamko tayari, my friends? Hebu nione wanasema muko tayari. Muko tayari? Sasa unajua Kenya hii iko na siasa mingi. Kuna wale wa no term, kuna wale wa one term, kuna wale wa two term, kuna wale wa long term. Nyinyi watu wa Migori muko kiwango gani? Harambee! Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?